Madam, mko vizuri?
Niko poa.
Mambo yanaenda?
Safi.
Tanga.
Yeah.
Unajisikiaje kuwepo Tanga?
Najisikia furaha kuwepo hapa.
Pazuri eh?
Of course.
Panafurahisha.
Tanzania haijawahi kuwa mbaya, mikoa yake yote inavutia. Yeah.
Panavutia. Bwana, mnacheza na JKT Tanzania leo. Young Africans mchezo wa mwisho na JKT Tanzania mmetoa sare. JKT anasema leo anakuja kutafuta nafasi ya kucheza kombe la shirikisho barani Afrika. Vipi wananchi, mtalegeza? Mnaweza mkaachia?
Tutaregeza tena? Kwa nini?
Mpira mnaweza mkafungwa.
Sasa hapo unasema kwamba tutaregeza, tunaweza tukafungwa, maana yake nini? Ni kwamba sisi tumekuja hapa, si ndo watetezi wa kombe la CRDB, si ndo watetezi wa kombe la NBC. Kilichotuleta hapa ni kuja kufuata matokeo na sio kuuza sura. Young Africans anapewa nafasi kubwa ya kuchukua kombe la CRDB kwa sababu yeye ndiye anayelishikilia mpaka sasa hivi. Pamoja na kwamba timu nne zote zimeingia kwenye hatua ya nusu fainali, sio kwamba wao hawastahili. Ila anapewa nafasi kubwa Young Africans kwa sababu kwa kigezo kimoja kikubwa, yeye ndiye aliyenalo. Na ndio maana amefight kwenye mechi zote mpaka anafika hatua ya nusu fainali. Anajua umuhimu wa hili kombe. Anajua yeye ndiye anayetakiwa kulitetea kombe lake aweze kubaki nalo. Anawezaje kulitetea kombe lake pasina kushinda mechi alizonazo? Kwa hiyo ni kwa vyovyote vile anatakiwa, wachezaji wanatakiwa wa play part yao, mashabiki wa play part yao na benchi la ufundi liweze ku play part yao ili kuhakikisha tunaondoka na matokeo yatakayotufanya sisi kwenda fainali.
Wapinzani wenu Simba jana wamecheza mchezo wa kimataifa, mchezo wa kwanza wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Wamefungwa magoli mawili. Wanasema Benjamin Mkapa baada ya mechi walikuwa wanaimba pale welcome Tanzania, welcome Tanzania. Wana imani kubwa wanakuja kupindua meza. Walivyowacheza, wewe unaamini wanaweza kupindua meza?
Simba siku zote huwa anacheza mara nyingi 75% ya ball position. Mwisho wa siku robo finali anaenda mwingine, finali anaenda mwingine na ubingwa anachukua mwingine. Alicheza na Kaizer Chiefs pale South Africa. Ball position ilikuwa 72-28. Finali alienda Kaizer Chiefs. Alicheza na Orlando. Ball position Simba alikuwa anaongoza, Orlando akaenda nusu finali. Alicheza na Wydad, ball position kote nje ndani, Simba alikuwa anaongoza. Mwisho wa siku robo finali au nusu finali akaenda Wydad. Kwa hiyo yeye kusema kwamba welcome Tanzania, ana kila sababu ya kusema hivyo. So yeye anafikiri RS Berkane ni Al Masry. Unatakiwa ujue unapokuwa unatengeneza nafasi unaweza vipi kuziconvert kuwa magoli ili ziweze kukusaidia. So kama siku ya jana umeshindwa kupata hata goli moja la offside mpaka refa anakusaidia, unaanza kusema kwamba welcome Tanzania, wale sio Al Masry. RS Berkane msimu jana kacheza yeye fainali akapoteza mbele ya Zamalek. Wewe unafikiria anakuja kupoteza mara ya pili mfululizo?
Yaani hilo unauliza wana Simba.
Nakuuliza swali.
Wana Simba ndio wamesema.
Nakuuliza wewe.
Mimi wana Simba ndio wanasema wanakuja kupindua meza.
Wewe ndiye unayenihoji na ndio maana nakuuliza wewe.
Mimi nakupa ujumbe wa wana Simba ambao ndio wanaangalia
Ndio maana nakwambia sasa, wao kama wameshindwa kutafuta hata goli moja ugenini, hata on target hawana ndani ya dakika 90.
Hata on target hawajapiga.
Hiyo timu inakwambia kwamba Yanga anaiogopa, anaogopa Mpanzu. Mpanzu jana hakuwepo.
Elie Mpanzu alikuwepo?
Kama jana Budo ameonekana ni bora kuliko Mpanzu, kiasi kwamba Mpanzu ametolewa akaingia Budo.
Madam.
Kwa hiyo hiyo timu mimi siwezi kuiongelea sana. Naomba tuongelee mechi ya Young Africans dhidi ya JKT. Kwa mechi za fainali mimi niongelee kombe ambalo tayari mimi nimeishacheza fainali, sijamshirikisha Nabii Suguye wala Mwamposa wala wazee kulala uwanjani wiki mbili kabla ya mechi, mara wamemkataa meneja.
Bwana wewe unakataa kumuangalia mnyama?
Hizo issue hatujazifanya. Na tukiwa pale Algeria tulianza kusumbuliwa kuanzia hotelini mpaka kwenye uwanja na mtu akafa nyumbani kwake. Wamechukua kombe wa Algeria kwa kanuni. Ndo fainali ambayo imechezwa ikaongelewa na Yaya Toure ambao unamjua wewe, alikuwa anacheza Barcelona Manchester City. Ikaongelewa na Gianni Infantino kwamba kafu mnatakiwa mkae chini muangalie kanuni zenu. Aliyechukua kombe ana magoli mawili, aliyekosa kombe ana magoli mawili na clean sheet. Yule sisi tumemtoboa nje ndani. Umeelewa? Sasa kwa hiyo mimi Simba siwezi kuizungumzia kwa sababu kitu anachokifanya nilishawahi kukifanya mimi.
Nyinyi mko mbali.
Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana.
Marudio tu.
Ana kila sababu ya kupiga kelele, ana kila sababu ya kuongea kwa sababu ndo mara yake ya kwanza kucheza kombe la shirikisho fainali. Japokuwa anawadanganya wengi wasiojielewa kwamba mwaka 93 amecheza fainali ya kombe la shirikisho, ili hali bingwa wa kombe la shirikisho mwaka 93 alikuwa Al Ahly, mwaka 93 bingwa wa kombe la klabu bingwa alikuwa Zamalek. Wakakutana kwenye Super Cup, Zamalek anampiga Al Ahly goli moja mwaka 93. Wao walicheza kombe gani? Kwa hiyo sikiliza nikwambie, mimi siwezi kuzungumzia vitu ambavyo mimi tayari ndiye muasisi wake.
Yeye anatakiwa afanye mapinduzi kama kweli anajiweza achukue kombe, lakini kuanza kuongelea mechi ya Simba na RS Berkane kwangu nothing.
Haina maana.
Yes.
Young Africans msimu huu namna ambavyo mnakwenda, mnaona mnabeba mataji yote mawili ya ndani, ligi kuu na FA.
Kwa sababu ndiye anayepewa kipaumbele kikubwa. Maana ya Young Africans kupewa kipaumbele kikubwa, yeye ndo bingwa wa NBC, yeye ndo bingwa wa CRDB. Unawezaje kumtoa kwenye kinyang'anyiro ili hali bado yuko kwenye michuano anaendelea? Angekuwa ametolewa hatua ya robo finali CRDB tungesema, lakini bado yupo anang'ang'ania kulitafuta kombe lake ambalo yeye amelishikilia. Kombe la NBC bado yeye ndo analo na amebakiza mechi mbili. Tumebakiza mechi dhidi ya Tanzania Prison, tumebakiza mechi dhidi ya Dodoma. Tuwe mabingwa. Kwa hiyo unawezaje kumtoa Young Africans kwenye ubingwa?
Hiyo nyingine bado mmeitoa eh?
Mimi najua tuna mechi mbili, Tanzania Prison na Dodoma Jiji.
Hiyo hapo.
Sijui hiyo mechi, labda kama unaijua wewe.
Hii hapo, hii hapo.
Hiyo unaijua wewe.
Muoneshe bwana.
Hiyo unaijua wewe.
Muoneshe bwana, hiyo hapo hiyo.
Unaijua wewe.
Bodi ya ligi wanaifahamu.
Bodi ya ligi akili zao nilishakwambia, wanatakiwa wajitathmini. Huwezi kuwa bodi ya ligi ambayo unaongoza mpira Tanzania, unaamka tu from nowhere unasema mechi tarehe 15. Wakati haujaleta majibu ambayo ulisema kuna viashiria vya uvunjifu wa amani, ukasema kuna viashiria vya rushwa. Haujatuambia ni nani alikuwa anataka rushwa, ni nani alikuwa anapewa rushwa. Haujatuambia ni nani alikuwa anataka kuvuruga amani. Simba wenyewe, kwanza sisi Young Africans tunaipigania haki ya Simba. Alivyoandika barua ilikuwa inasemaje? Hatutakuwa tayari kucheza mechi ya dabi mpaka walio wazuia Simba kufanya mazoezi wawajibishwe. Sasa mimi nakuuliza swali, wamewajibishwa?
Hapo Simba inabidi watupe majibu.
Mbona wanaitaka mechi?
Labda wamewajibishwa.
Kumbe kuna mazungumzo baina ya Simba, TFF na bodi ya ligi. Ndio maana Simba wanaitaka mechi wakati waliowazuia bado hawajawajibishwa.
Bwana, mimi nikushukuru.
Karibu.